Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari, pia wameweza kumwandama sana mwanadada Hamisa Mobetto baada ya kuonekana amevaa nguo ambayo inafanania na nguo ambayo kuivaa mwanadada Kim Kardashian. Nimetoka kuletea Juma Lokole alichokisema, japokuwa Juma Lokole amesifia na kusema kwamba mwanadada Hamisa Mobetto kapendeza kuliko Kim Kardashian. Wao pia wamekuja wametafuta picha ya Kim Kardashian, Team Zari wakaja wakaposti kwa sababu Hamisa kapendeza, baizi wetu waache, wanasema kwamba mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpeni. Hamisa ukiangalia kwenye zile picha kapendeza sana kiukweli, kapendeza sana. Kim Kardashian hamfikii. Kim Kardashian kwenye zile picha ukimuunganisha Hamisa na Kim Kardashian, Hamisa kamkalisha. Lakini Team Zari wanasema kwamba Hamisa kwanza alichokivaa yeye ni fake. Kim Kardashian kavaa kitu OG, lakini una uhakika gani kama Hamisa ni fake? Au kwa sababu ya rangi vile, kuna rangi za hivyo ambazo ni OG ya Hamisa Mobetto. Kuna rangi pia huenda hata Kim Kardashian kavaa tu local. Tatizo sisi wa Afrika huwa hatujikubali na tunaamini kitu anachokivaa mtu yeyote mkubwa, msanii, rais, nani, yani mtu ambaye ni mkubwa, unasema nini akavaa kitu OG. Unajikuta hata Kim Kardashian kumbe kavaa tu mdosho kawaida kabisa. Wakina Mondi wanavaa tu vya kawaida sometime, wakina Justin Bieber wanavaa tu vya kawaida kabisa, lakini sisi tumesha claim, tushakalili kwamba kila kitu anachokivaa msanii basi kinakuwa ni cha bei kubwa, alafu inakuwa ni OG. Team Zari ni miongoni mwa watu hao, wamekuja kuposti hiyo picha ya Hamisa pamoja na mwanadada Kim Kardashian, anakuja kusema kwamba Kim yeye kavaa Fendi OG, lakini shoga yetu nakataa kabisa. Shoga yetu nakataa kabisa, hajavaa kitu OG kama alivyovaa kama ya Kim Kardashian. Huyo akaja kusema kwamba kabisa angekuwa amevaa Zari hiyo Fendi, basi speaker wa baa angekuwa kasha posti kumchamba na kashafungua peji ya fake Fendi Community South Africa. Ni mjinga yule mwanamke wa Marekani Mange Kimambi. Lakini fake ya Hamisa hataki kuiongelea kabisa. Wanasema kwamba kwa kuwa yeye ni mdangaji, mdangaji wake kavaa hizo nguo feki, hataki muongelea kabisa. Wanasema kwamba of course, wanasema kwamba exactly, that's what I have said. Wanasema kama she is obsessed with her, anateseka sana. Yaani Mange Kimambi akimuona Zari kafanya kitu fulani anakuwa na kielehele kweli, anakuwa na mdomo mdomo mno. Wanasema kwamba no surprise, no surprise. Hey, sikaandika siki nini hiki? Jamani, siku zote mwanamke ana copy alafu hana kipya kabisa. No surprise alikuwa anamaanisha. Wanasema ukiingia, ukiiga iga vizuri. Fundi wake wa Kariakoo kakosea mikono, kamwekea kituko hapo sasa na anajiona akatokelezea. Yaani kamuiga Kim Kardashian afu kakosea mbali sana, ameharibikia. Yaani ukiiga basi jitahidi uige kitu ambacho ni OG kama wengine. Weso kwamba oh my god, somebody tell this girl 2022 sisi hatutaki mtu ambaye anaigaiga. Mwacheni aache mastaa wafanye vitu vizuri, lakini yeye anaiga hafu anakosea jamani. Lakini sasa Hamisa kavaa nguo yake na hizo nguo zinauzwa madukani. Hamisa kapendeza, lakini bado anaumia, mnaumia eti kavaa OG kavaa fake. Basi wewe post naweza kwako, tukuone. Yeye hajasema kwamba nimevaa OG wala hajasema nimevaa fake. Yeye kanunua nguo yake, kavaa, kapiga picha, kapost kwenye page yake ya Instagram. Lakini still watu wanaanza kumwandama kwa maneno, mara ni fake, mara ni OG, mara ni fake, mara ni OG. Inakuwa sio shikaji. Mwacheni basi mtoto, mwacheni mtoto watu apumue. Unasema kwamba mdangia vibabu wa USA post hii kwenye app yako, kutofautisha Fendi ya Tandika sokoni na Fendi OG. Wewe si bingwa wa kuspot fake au fake una spot akivaa Zari tu na Mondi, kumbe walio level huwa wavai fake. Mange Kimambi, njoo tuambie hii ni fake au ni OG, tunataka majibu please, tuambie. Maana shoga yako ndo bingwa wa kuvaa majitu fake, tunataka utuambie. Wasema kwamba mbona kama sielewi mimi, hii nguo kwa Hamisa Mobetto mbona imekaa ovyo au haya bana. Wasema kwamba aisee, mambo ni hatari sana kiukweli.
Ila Hamisa tuache utani, kapendeza sana. Hamisa tuacheni utani, kapendeza sana. Ila tu nyie wivu wenu ndio unawasumbua, ila kapendeza sana Hamisa Mobetto. Huyu mwingine anasema kwamba ila Hamisa anajua kupangilia nguo jamani, tuacheni chuki. Tuacheni chuki, Hamisa anajua kupangilia nguo na anapendeza. Ya, bora hata wewe unaongea ukweli. Kwamba Hamisa bana, tukiacha utani, tukiacha kila kitu, anajitahidi sana kwenye swala la kuvaa, anavaa anapendeza kweli. Point. Unasema kwamba sijawahi kumkubali kabisa Hamisa Mobetto. Kila kitu yeye ni kuiga tu na kukopi kwa watu wengine ambao wamefanikiwa. Yaani hajawahi kutengeneza cha kwake. Kwani hii nguo imetengenezwa vae nani? Swali la kujiuliza. Hizo nguo zimetengenezwa zivaliwe na watu wote. Mimi naweza nikanunua nikamnunulia mpenzi wangu akavaa. Naweza nikanunua hata mimi fendi za kiume nikavaa. Kwa hiyo sio Hamisa tu muone mi nani, sikakosea, si nimeenda wapi, nimekosewa, si nini, mara OG ni ya kwake Kim Kardashian. Lakini watu wengi nawaona pia, hata nyie mnakuwa mnaona kabisa Hamisa kapendeza, sema tu ni kwamba chuki zenu ndo zinakuwa zinasababisha muaonekane hajapendeza. Unasema kwamba aisee, kikweli mimi nampenda sana Hamisa. Kwa hili acha tu ni tofauti na nyie, kapendeza. Kwa hili acha ni tofauti na nyie, kapendeza. Mtake mstake. Unasema kwamba mambo ni moto, mambo ni mazuri sana. Mzee wa kukopi atakopi mpaka mwisho wa kiama. Aendelee tu kujifurahisha hivyo hivyo, lakini tumeshamshtukia yeye ni mtaalamu wa kukopi sana. Mwache akopi, na wewe ukipenda zaidi unakopi. Mbona maisha tu ni haya, maisha simple tu jamani. Wewe unasema kwamba aisee kapendeza, lakini Hamisa kawaka mno, kiboko ya wote. Mobeto kapendeza kumzidi Kim. Wanasema kwamba lakini moja ni Fendi, nyingine ni Feni. Hiyo sio nguo ya Hamisa Mobetto, kazingua sana. Hamisa katokelezea zaidi, au nyewe mnasemaje? Wasema raha ya kuiga mfunike mwenye umemuiga. Raha ya kuiga umfunike mwenye umemuiga, sio akufunike. Lakini mimi kwa upande wangu nasema mpaka kesho, Hamisa kapendeza. Hamisa kapendeza hata kama kamuiga mtu fulani, lakini kapendeza pia. Wanasema kwamba Hamisa always on point, kapendeza jamani, acheni wivu. Wivu wenu tu ndio unawasumbua, lakini Hamisa kapendeza. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako section, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye endapo Jack Bless kupeana updates zingine zaidi na zaidi. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.